Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na orodha ya wachezaji ambao kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Zoran Maki ameweza kuwakata katika kikosi chake chipya na kupendekeza baadhi ya wachezaji wengine waweze kusajiliwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ifahamike Zoran Maki ni kocha mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kocha huyu tunaona ni kocha mwenye CV kubwa barani Afrika, akiwa amevinoa vilabu vikubwa kama Wydad Casablanca na kuisaidia Wydad kufika nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Aliwahi kuinoa klabu ya soka ya Al Hilal ya nchini Sudani na kuisaidia vile vile kufanya vizuri kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa Simba kutokana na CV ya kocha huyu wakaamua kumsajili na kumleta katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mara baada ya kutua katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kocha Zoran Maki aliweza kupewa malengo na kikosi cha wekundu wa Msimbazi ndani ya msimu wa mwaka 2022 2023. Miongoni mwa malengo ambayo kocha Zoran Maki alipewa ni kuifanya klabu ya soka ya Simba kufika hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, kubeba ubingwa wa ligi kuu ya NBC, kubeba ubingwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup. Hao ndio malengo matatu makuu ya Simba ama malengo mama kuelekea katika msimu mpya wa mwaka 2022 2023. Kwa hiyo kocha Zoran Maki akaweza kupewa jukumu la kukiongoza kikosi cha wekundu wa Msimbazi kunako kambi nchini kule Misri katika jiji la Ismailia, na kocha huyu alipewa ruksa ya kuwakata wachezaji ambao anaona kwamba hawatofaa katika kikosi chake. Kocha Zoran Maki ni muumini wa kucheza kwa kushambulia sana kwa kasi, anawapenda sana wachezaji wenye kasi, na ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi amevutiwa sana na Pape Ousmane Sakho, Augustine Okrah na mchezaji anaofahamika kwa jina la Peter Banda, bila kumsahau Habibu Kyombo na Dejan Jogovic, mshambuliaji mpya ambaye alimleta katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini taarifa zikufikie, kocha Zoran Maki mara baada ya kurejea katika nchi ya Tanzania ameweza kuambia uongozi wa klabu ya soka ya Simba uweze kuwatoa baadhi ya wachezaji ambao wanaona kwamba yeye kwake hawatofiti 100%, kwa sababu Simba malengo ni kufika nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Basi na kocha naye pia Zoran Maki kwa upande wake akaweza kupendekeza baadhi ya wachezaji ambao anaona kwamba hawatuweza kumsaidia, basi waondoke, waletwe wachezaji wengine. Sasa kwa upande mwingine, hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao kocha Zoran Maki ameweza kuwapendekeza waondolewe katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi na nafasi zao wasajiliwe wachezaji wengine kabla ya dirisha kufungwa, na wachezaji hao watakaosajiliwa ni pendekezo lake kocha mwenyewe Zoran Maki. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ni Victor Akpan. Tayari viongozi wa klabu ya soka ya Simba wamemwambia Victor Akpan atafute timu na Simba, kwa sababu Akpan alisaini mkataba wa miaka miwili. Wapo katika mazungumzo na klabu ya soka ya Coastal Union ya Tanga kuona namna gani mchezaji huyu atarejea kwa mkopo, bila kumsahau mchezaji mwingine ambaye kocha Zoran Maki ameweza kumkata ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Nasoro Kapama. Nasoro Kapama ni mchezaji ambaye alijiunga na Simba akitokea Kagera Sugar, lakini kocha Zoran Maki hajaridhishwa na kiwango chake. Simba wapo katika kashikashi ya kumtafutia timu ya mkopo. Sasa majina mengine ambayo yaliweza kupendekezwa na kocha Zoran Maki ni team captain anaofahamika kwa jina la John Raphael Bocco. Kocha Zoran Maki alimwambia naoza John Bocco kuchagua mawili, kuondoka katika kikosi cha Simba ama kubaki. Na kwa upande mwingine ifahamike kwa upande wa John Bocco kama atabaki, tayari kocha ameshaonyesha nia ya kutokumhitaji, na tayari klabu ya soka ya Geita Gold imeonyesha nia ya kuhitaji saini ya John Raphael Bocco. Mpaka sasa tunapoongea John Bocco hajapata muda mwingi wa kucheza katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Vile vile kocha Zoran Maki aliweza kukataa usajili wa Moses Phiri, ndio maana hata katika mchezo wa Kariakoo Derby Simba dhidi ya Yanga Moses Phiri hakupata nafasi ya kucheza, lakini mchezo uliofuatia wa ligi Moses Phiri alipata nafasi ya kucheza, lakini kocha naye pia ameweza kusema kwamba Phiri hayupo katika mipango yake. Nelson Okwa naye pia ni kiungo ambaye kocha anaofahamika kwa jina Zoran Maki ameweza kumkataa na kuona kwamba hafai katika kikosi chake, bila kumsahau Mwamba Lusaka, Clatous Chama, Kocha Zoran Maki naye pia ameweza kumkata katika kikosi chake na kusema kwamba ni kiungo ambaye anacheza polepole pole sana, yuko slow, anataka watu wenye kasi sana. Bila kusahau kocha Zoran Maki ameweza kumkataa Jonas Gerard Mkude, ndio maana hata katika mchezo wa Simba dhidi ya Geita Gold Mkude alicheza kama namba 8, alikuwa anashambulia juu. Kwa hiyo tunaona Mkude ni mchezaji ambaye alishazoea kukabia chini chini, alikuwa akikaba Sadio Kanouté kwa juu, ndio tulikuwa tukimwona Mkude na Chama walikuwa akirol. Sasa kocha amembadilishia namba mchezaji Jonas Gerard Mkude na watu wengi kwenda mbali zaidi na kuona kwamba huenda namba hiyo Mkude ikawa ngumu kwake. Kwa hiyo kwa upande mwingine kocha ndio majina ya wachezaji ambao ameweza kupendekezwa kwamba waondoke katika kikosi ili waletwe wachezaji wengine wenye kasi ambao wanaamini watakuwa bora zaidi katika kuijenga Simba yake. Bwana, eneo la comment ka comment kuhusiana na mwenendo wa kocha Zoran Maki kukata watu, kukata wachezaji. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.